Hii ndio ndo alimdumbukiza mtoto humu kwenye hii nani. Maji alijaa fulu humu. Mtoto alikuwa na nguo hivi hivyo. Kamdumbukiza humu, mtoto kapigwa huko ndani kalia. Na kuna mama mwingine alikuwa anapita huko nje akasema nasikia tu kelele, mtoto anamwambia mama yake, "Huyu ni Mungu, wewe ni malaika." Mtoto analia tu. Sasa kwa mama yake ameenda kuchukua mkanda ndani. Ndio akapata upenyo, mama yake ameacha mlango wazi ndio akakimbia nje.
Hapa ni chumba cha nini hiki?
Hiki hakijapata mpangaji.
Ah, wanakaga tu.
Na usiku mtoto kama huko ndani mtoto alikataa asilale huko ndani. Kwa hiyo akawa anamtoa mtoto akaenda kule ndani. Hivi hivi unapoona anatandikwa tu godoro hapa chini analala. Na baba yake anachangia hivi hivyo. Fimbo ndo hizo na mkanda aliyochapia na yeye amepeleka ndani. Mtoto alikuja shule, kanema mara mama acha ufunguo, akamwambia hapana. Hata mama yako hapo kule ofisini anapofanya kazi. Mtoto akaja. Akafuata ufunguo akarudi. Akaja akafungua mlango akabadilisha nguo za shule vizuri tu. Akarudi nyumbani, akarudi wapi? Kule mama yake anapofanya kazi.
Mama anafanya kazi wapi?
Hapo tu karibu anasuka saluni. Akabadilisha nguo akamrudishia ufunguo. Mimi sijajua kama mtoto amefika au ameishia njiani. Basi mtoto akarudi. Mama yake sasa anaanza kumtafuta mtoto. Marama mwanangu amekuachia ufunguo, akamwambia hapana. Akaanza kumtafuta. Amerudi saluni, anamwambia yule mama wa pale saluni, leo naenda kuua. Mama watu akamwambia usije ukafanya tukio lolote. Kumbe mwenzako alikuwa na kusudi la kufanya tukio tangia muda tu ameweka kwenye akili yake, leo anaenda fanya kuua. Basi kazunguka kazunguka, mtoto hajaonekana. Mimi naenda hapo kibandani nakutana huyu mtoto ana ufunguo mkononi, nikamwambia hivi, fanya haraka usije ukapigwa na mama yako. Kafungua mlango. Mtoto kabla hata hajafungua mlango alikuwa hapa nje. Na baba aliyong'ata alikuwa anatoka hivi, kama pipi. Kafungua nani mlango usije ukapigwa na mama yako. Mtoto alivyo hata hajamaliza kuongea, mtoto akamwona mama yake anakuja. Katupa ufunguo hapa, anajua kinachoendelea ni nini. Kakimbia. Ambie nikukushika wewe. Mtoto akakimbia. Akaenda kumkamata. Kaja na fimbo hizo mbili. Tukamwambia hivi, mapizi fimbo napeleka wapi? Akasema niacheni. Akamuingiza huku ndani. Mpaka sasa hivi ile nani aliyemdumbukiza mtoto kwenye karai, hata fimbo sasa hivi kama labda amezitoa. Kamaliza, kampiga huko ndani. Tumekaa hapo nje tu. Mtoto kachoropoka huko ndani kakimbia. Kaja hapo nyuma. Jamani nisaidieni, nisaidieni. Mtoto kamuita mama yangu, we ni Mungu, we ni malaika, we ni shetani. Naomba niache tu. Mama akasema subiri leo nakupiga. Kamshika hapo, kamtupia hapo chini, kaanza kumpiga na huko sehemu za siri. Ndio yule baba akashikwa na huruma akasema mimi kama mwanamume mwenzangu nimejisikia vibaya. Ndio akashika, akamnyoshea kidole akamwambia wewe naomba uniachie. Akamwambia sikuachii mpaka ueleze kwa sababu gani umempiga mtoto, simwachii. Ndio akamshika akamng'ata kwenye kifua. Huyu mama sio mara ya kwanza kumpiga mtoto wake. Ni mara nyingi sana. Ndio maana alikuwa anaambia kweli ni mtoto wake, kama ni mtoto wake kwa nini anamfanyia mtoto kama kitendo kama hiko hapo? Kweli mama mimi kweli aseme tu kweli kama mtoto ni sio kwake, mtoto aende kwa mama yake mzazi. Maana mtoto mpaka anashindwa hata kula kwa amani, mtoto akila tu anaanza kuangalia usoni. Huyu hapa kuna siku huyu alipewa chakula hapo. Yule kaka kama mama nasikia njaa na mimi. Si unaona ndo mdogo wako anaanza kula, subiri kwanza amalize kula. Kuna jirani aliyohama pale akamwambia hivi, usiwe unafanya hivyo. Huyu ukimpa chakula chukua na yeye kinani kikombe, miminie mtoto chakula na yeye kidogo, wale kwa pamoja. Kwa nini unamnyima mtoto chakula? Anajisikia vibaya. Aliposikia hivyo ndo akachukua yule chakula akagawa.
Mimi ni jirani ya huyu mama aliyekuwa akimpiga mtoto wake hapa. Huwa mara kwa mara anampiga mtoto wake. Jirani zake hapa karibu huwa wanamuamua, lakini yeye huwa waendelea tu kumpiga. Kwa jana mimi nilikuwa hapa kwangu, nikawa nasikia mtoto anapiga kelele kweli analia. Jirani yake mmoja akaja kuniita akaniambia, Mabeli njoo muamue, mama P anampiga mtoto, tunamkataza lakini anampiga mtoto. Nikaja nikawa namuamua. Sayo jirani yake wa kiume hapa akawa amemuamua mtoto, akawa anakimbia, akawa anamfuata yule mtoto anamwambia rudi. Mimi nikamwambiaje? Nikawa nimefika sasa, nikamwambia Acha kumpiga mtoto, kwa nini unampiga namna hii? Mtoto apigwi namna hii, mtoto ukimpiga sana mtoto anachanganyikiwa. Kwa nini usimuite ukakaa naye ukawa unamueleza kwa polepole, mtoto ataelewa? Akawa anasema huyu ni mtoto wangu, hata nikimpiga ni wa kwangu, akiwa mbaya ni wa kwangu, hakuna jirani yoyote anayenipa unga robo kwa ajili ya mtoto wangu. Kwa hiyo jirani yake mmoja akawa ameenda kwa balozi, na mimi nikarudi hapo kwangu nikaendelea na shughuli zangu. Kwa hiyo sikujua kilichoendelea tena. Wito wangu kwa wazazi, wazazi wasichukulie hasira kuwapiga watoto kiasi ambao mpaka mtoto anachanganyikiwa. Waweze kukaa nao wakaongea nao kwa taratibu, kama amekosa wakamweleza kwa utaratibu ili aweze, mtoto anaweza kuelewa tu.
Mama alikuja amemtandika mtoto wake wa miaka 6. Tulimkuta ule mtoto, ule mama kamshambulia na fimbo nyingi, ampiga sehemu za kichwani, amempiga huku mgongoni. Yaani mtoto alikuwa na hali mbaya pale kwa sababu mama alikuwa amempiga sana na fimbo nyingi. Tukamuuliza mama, tatizo ni nini? Chanzo ni nini cha kumpiga mtoto mdogo hivi afu umempiga sana kiasi hichi? Kwa sababu gani? Akasema huyu mtoto nikikagua madaftari yake nakuta hajasaishiwa. Tukamwambia hata kama umemkuta mtoto hajasaishiwa, huna jukumu la kumtandika. Ungemshika mtoto wako mkono, mpeleke mpaka shuleni. Huenda unaweza ukaona hajasaishiwa kwamba kumbe kosa sio lake, kosa labda ni la mwalimu. Kwa nini usiende shuleni kuhoji? Akasema nilimwambia, nilienda shuleni nikaongea na mwalimu wake. Mwalimu wake kwa bahati nzuri tulimpigia simu pale pale. Mwalimu wa shule ya Msasani, mwalimu wake darasa na huyo mtoto, alisema hana taarifa za huyu mzazi, hajawahi kwenda kuripoti pale shuleni kwamba mtoto wake haandiki wala nini. Baada ya hapo tena akageuka akasema alivyotoka shule alinikuta saluni, nikamwambia chukua funguo nenda nyumbani kale. Hakwenda kula, akaenda akaiba hela. Tukamwambia aliiba shilingi ngapi? Akasema aliiba shilingi 200. Tukamwambia 200 ni ya kumtandika mtoto, wakati mtoto alikuwa na njaa, kumpikia yenyewe hujampikia. Mimi ameiba 200 ameenda kula vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu. Mwenyekiti pale pale alichukua jukumu la kupiga simu polisi, sababu ule mama alimpiga sana ule mtoto, afu baada ya hapo akamchukua. Beseni lilikuwepo, beseni kubwa la maji ambalo linaingia ndoo tatu. Kale katoto kwanza kwa mwili wake kalokuwa nao kwenye ile beseni kule kanapotelea, ndo akakachukua kakadumkiza kule, akaanza kukanyongea kule kwenye lile beseni. Sasa kijana mmoja ndo akatoka kama jirani, akawahi pale akaenda akamsukuma yule mama, kwa nini unampiga mtoto? Ndo majirani wakamuokoa akamweka pembeni. Yule mama akafika tena akamrukia yule jirani alienda kuamua ugomvi, akamng'ata sana hii sehemu ya kifua. Kwa hiyo pale pale mwenyekiti alichukua jukumu la kupiga simu polisi. Polisi wakasema gari ya doria iko mbali, kwa hiyo kama kuna uwezekano kumfikisha yule mama kituo cha polisi apelekwe pamoja na mtoto. Kweli tulimchukua mtoto pamoja na mama. Mtoto aliwaishwa na pikipiki kwa sababu mtoto alikuwa anapoteza fahamu na kuamka kwa muda ule, kwa sababu kichwa kilikuwa kimevimba sana, alafu mwili ulikuwa umepata moto. Kwa hiyo mtoto alikuwa anafanya kuzimia na kuzinduka, nazimia na kuzinduka. Kwa hiyo tulichukua pikipiki, rafiki yetu mwingine akamwaisha mtoto hospitali pamoja na yule aliyeng'atwa, wakapewa PF3. Mtoto alipumzishwa kwenye kituo cha afya cha Muriet, na ule mama tulimfikisha polisi, mpaka sasa yuko mikononi mwa polisi.
Kwa kweli taarifa hizo ni za kweli. Taarifa hizo zimenikuta ofisini na wananchi walileta taharuki. Kuna mzazi kapiga mwanae nusura auwe. Ni ukatili wa ajabu kweli kweli. Jinsi ilivyokuwa nimemhoji yule mama pamoja na majirani. Yule mama anasema mtoto alikuwa hajafanya vizuri shuleni. Nikamwambia hata kama mtoto hajafanya vizuri shuleni, ndio jukumu la kupiga mpaka kumwekea kwenye beseni, amelijaza beseni maji. Tumbukiza mtoto mwana nyonga anapiga. Kuna fimbo nyingi mno. Nusu auwe. Kwa hiyo wananchi wakawa wamewahi kumuokoa mtoto. Yule mwananchi alienda kumgombania, yaani kumwachanisha na mtoto. Mwananchi kang'atwa kwenye kifua. Hapa tunapozungumza mwananchi naye yuko hospitali. Ana majeruhi, kang'atwa vibaya mno katika kifua chake. Lengo anasema mtoto, lakini baadaye yule jirani nilivyouliza yule majirani wanasema alikuwa anazungumza swala la pesa. Mtoto alichukua shilingi 200. Kipigo kikaanzia hapo. Kiukweli nilipata hasira nusura na mimi mwenyewe nivunje sheria. Kwa ile hali niliyoikuta pale. Yule mama nilitaka nimtandike makofi. Lakini nikasema kwa sababu mimi ni kiongozi, acha nimpeleke kituoni. Nikawapigia simu polisi. Bahati mbaya gari liko kwenye doria. Polisi wakaniambia, mwenyekiti, fanya haraka, tafuta usafiri wowote, leta hapa kituoni. Na kweli nilifanya hivyo, nikatafuta migambo wa pale kituoni kwangu. Nikaenda nao pamoja na wasamaria wema wananchi, tukampeleka kituoni. Mpaka dakika hivi tunazungumza yuko kituo cha polisi Muriet.
Hali yake mtoto inaendeleaje?
Mtoto kwa hospitali alikuwa anazimia zimia na ashazimia zaidi ya mara tatu. Na hata wananchi wengine wako hapa walishuhudia kumpeleka hospitali. Nafikiri na wewe utahoji watasema jambo hili.
Ameumia maeneo gani hasa?
Ameumia sehemu za kichwani na kwenye mbavu. Wito wangu nawaambia wazazi waache ukatili. Huu ni ukatili mkubwa sana dhidi ya watoto. Na kama sasa hivi mmevisikia hali sio nzuri ya kijamii, watoto wanalawitiwa, watoto wanafanyiwa mambo mabaya. Nauliza, je, huyu mtoto kama angekuwa amelawitiwa au amefanyiwa jambo lolote baya, angeweza kumweleza mzazi? Kwa ukatili wa namna hii ni jambo ambalo halikubaliki. Kwa hiyo naomba wazazi waache tabia mbovu na wafundishe, wawalee watoto katika mazingira mazuri. Na kama mtoto ana changamoto ya shule, waende kwenye shule husika, kuna mwalimu wa darasa, kuna mwalimu mkuu. Na jana nilimuita mwalimu mkuu ashuhudie yote haya. Na mwalimu wa darasa pia nilimpigia na akatoa ushirikiano mzuri.